Kwa blaza yetu hapa. Blaza, inakuwaje?
Fresh kabisa kama kawa.
Kama kawa. Maisha mengine yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu tuko poa na tuna nguvu kama hivi.
Mafanikio yako ni yapi mwana?
Mafanikio yangu ya kwanza ni kuwa hai. Yaani mi kwangu hai ndo mafanikio ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka kuyaweka kwanza kuyachambua sasa hayo mengine, sijui labda kwenye engo ipi, labda mafanikio yapi na ila mimi binafsi mafanikio yangu ya kwanza ni kuwa hai kwanza. Hicho.
Okay, tumekuona kwenye Cheka Tu mara nyingi. Hivi Cheka Tu unaiona wapi na unajiona wapi?
Cheka Tu ni future ya entertainment kwa sasa hivi. Kwa maana kwamba ni platform ambayo imekuja kwa ajili ya kuinua vipaji, lakini pia kuleta furaha kwenye jamii ambayo inatuzunguka kwa ujumla. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa na kitaenda kuwa kikubwa zaidi, kwa sababu wana mipango, wana watu ambao wanajua kufanya hii tasnia kwa ufasaha na weredi. Yes, na ufanisi juu. Kwa hiyo ni platform ambayo itakuja kuwa, itaweka historia kubwa sana sana.
Ukiwa mbali na Cheka Tu, ukiwa mbali na wale wenzako, waga una miss nini mara nyingi?
Nikiwa mbali na comedians wengine ninachomisi ndo nakuja kujigundua kumbe mimi nina akili timamu, kwa sababu ukishakuwa na wale watu, yani wale ndo washumu wanakuja kuwa mashemeji wa mke wangu, akili hamna kabisa. Kuna watu yani kabisa unagundua hiki kichwa ni kweli kazi ipo. Kwa sisi tunawezana wenyewe, yani kila mtu nawaza hivi kwao wanaishije naye. Sasa nikifika huku nakuja hivi natulia na mzee wangu profesa, nafikiri mmemuona, maana hapa mmekuja nyumbani kabisa. Na wamisi wale washikaji zangu, kuna mambo yani nasema, yani kuna kitu nikikiona nyumbani nasema yani angekuwa mjinga mmoja hapa kutoka ofisini kwangu angesema kitu fulani. So na wamisi sana jamaa zangu wale sana sana sana.
Koi kama Koi mzungu unamzungumziaje kama yeye? Maanake ameitoa hii industry ya comedy kuipush kuipeleka mbele. Hivi mshikaji unamzungumziaje sana?
Koi kwangu mimi, Koi ni kama Joshua kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alipewa, ndio alikuwa anatakiwa watoe wana wa Israeli utumwani Misri awapeleke nchi ya ahadi. Kwa hiyo alichokifanya Musa ilikuwa ni kuwatoa, kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, kuwapeleka kwenye majangwa, na ilifika sehemu nikapita mikiki mikiki, afu sehemu akafa. Kwa alivyokufa akaja Joshua. Kazi ya Joshua ndio ilikuwa ni kuwapeleka wana wa Israeli ile nchi ambayo Bwana amewaahidia. Kwa maana hiyo hata kwenye sanaa labda inaweza ikawa sio Koi wa kwanza kuanzisha au kufanya kitu kama hiki cha comedy, lakini naamini Koi ni kama Joshua kwangu mimi ninavyomuona. Koi ni mtu na nusu. Ana passion kwanza na kile kitu, alafu amekipa muda wake na nguvu zake na akili zake. So ninaamini yani kuna sehemu anaipeleka hii, hata kama haitamlipa chochote. Amekuja ametutafuta huku mkoani, ametupeleka Dar es Salaam, hujui yeye itamlipa vipi, lakini tu hata ile nia yake ya kuona mtu fulani unasogea. Unajua Koi hata ukikaa ukiongea naye, hata kama unapitia situation fulani ngumu, huwezi, anakuambia kwamba hiki kitu kinawezekana. Ana kauli yake moja anasema, tusiwaaminishe watu kwamba kila jambo ni lazima uteseke ili ndio ufanikiwe. Kwa hiyo kwa sababu yeye amepita hayo maisha, hapendi kuona mtu mwingine anateseka wakati alikuwa na uwezo wa kupata wepesi kufanikiwa. Kwa hiyo inamuona ni mtu fulani ambaye ni zawadi, labda tunaweza tusiseme au tusimuappreciate sasa hivi, lakini kuna siku tutasema tulitakiwa tumpe Koi hizi sifa akiwa yupo hai kabisa. Mimi nasemaga kwangu mimi, katika watu Mungu amenikutanisha nao, Koi pia ni mmoja wa watu ambao nimekutana nao wa msingi sana. Naweza labda nisitumike sana mikononi mwake, lakini ni mtu ambaye amenipa mwanga wa kwenda huko ambako ninatamani kufika.
Cheki mi watu, cheki mi watu ni slogan yako au cheki mi watu ndo inakutambulisha?
Cheki mi watu yani ni ile kwamba unajua ile yani ndo kama kakanini kangu, yani kwamba mtu anajua tu huyu ni huyu MC, huyu Eliud huyu. Ndo hiyo ndo na mwenyewe naitumia sana. Yani ile kwamba mwenyewe nashangaa, yani leo hii kweli mimi nasimama mi watu yote ile imekuja kuniangalia. Kwa lazima nipige hiyo. Hui, cheki mi watu hiyo yani. Kwa mimi mwenyewe nakuwa nashangaa wale watu wote ninaowaona kwamba wote wamekuja wananisikiliza mimi hivyo sasa.
Waga mama mara nyingi waga anakupa ushauri gani mwingi katika maisha yako?
Mama huwa ananiombea tu, sababu cha kunishauri kwa sasa hivi ananishauri hiyo kuniombea na kusema nioe haraka. Hivyo ndio anaangalia vinavyomnufaisha yeye. Mengine ananiambia tu mwanangu, Mungu akutangulie, Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu akubariki. So hivyo tu. Ushauri wake mkubwa ni huo, usimwache Mungu aliyekuinua hivyo. Tegemee sana Mungu. Yeah.
Waga unapata wakati mgumu gani kwa kuandika hizo jokes zako? Waga unapata ugumu gani sana?
Ugumu unajua comedy especially yani kwamba haitaki kurudia vitu, kila kitu uje na kitu kipya. Hasa mimi kwa sababu nafanya stori za maisha ya kawaida. Yaani watu ndio hivyo wana complain kila siku maisha, sasa ndo ninayoyajua, siwezi kuanza kuelezea magari, mimi sio fundi gereji wala kuanza kuelezea vitu ambavyo mimi najua sivifahamu vizuri. Na naona kuongelea mambo ambayo nayafahamu na ninauelewa nayo.
Ushakata tamaa kwa kitu ambacho unakifanya?
No, hapana, sikufika hatua hiyo. Ya, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu ambaye yani vitu vyangu vingi vinatokea, Mungu tu anakuwa ameruhusu. Kwa hiyo sijawahi kuwekeza nguvu kwenye jambo fulani nikakata tamaa. Ila nilikata tamaa kuendelea kulisiti, maana nimelisiti matokeo kutafuta zile C mbili mpaka pale ndo niliona namaliza hela. Kwenye kulisiti ndo niliwahi kukata tamaa, lakini huku kwingine hapana, siwezi kukata tamaa kwa sababu sasa hivi nafanya by faith, yani kwa imani sana. Kwa hiyo hata jambo linaweza likawa haliwezekani hivi, lakini mimi nasema wewe mimi hapa natoboa, wewe hapa mimi natoboa. Kwa mambo mengi sasa hivi nayafanya kwa imani sana. Yeah.
Unajutia kwa kitu ambacho umekichagua?
Hapana.
Unawashauri nini vijana wafike level ambazo umefikia wewe?
Sasa kuwashauri vijana kufika level itategemea wenyewe wanajishughulisha na nini. Kwa sababu ukisema level zangu labda yeye afanye comedy, labda si vijana wote au wanaofanya ninachofanya.
Vijana wote kwa ujumla yani.
Ya, tuendelee kuamini kwenye tunachokifanya. Tumtegemee sana Mungu kwa sababu haitajalisha una jitihada au una kipaji kiasi gani, lakini Mungu kwa imani yako, kwa kile unachokiamini, Mungu anatakiwa awe mbele kwenye jambo lolote. Lakini pia heshima, nidhamu, hilo ni jambo common, lakini linatoa majibu tofauti kulingana na mhusika. Kwa kama utakichukulia yani utachukulia poa kimoja wapo, ukawa na jitihada, ukawa na kipaji, ukamtegemea Mungu, afu nidhamu ukawa huna, kinaweza kikakuangusha hicho tu. So jishushe, be humble. Usije ukaact kama mjuaji sana. Kuna watu wanajua sana vitu alafu wako yani wamechill tu sehemu wanakusikilizia wewe. Kwa hiyo usije ukajifanya mjuaji sana. Wanasema acha kapu lako liwe wazi, watu wakuongezee vitu. Kwa hiyo kuwa mtu wa kujifunza, communicate na kila mtu, kusocialize, yani usije ukaanza kubagua watu, acha watu wajibague wenyewe na wewe. Yani watu ndo wajitenge na wewe, usianze kutenga watu, yani usione kwa sababu mimi ni hivi nitaongea na watu hawa, kwa sababu huwezi kujua. Kesho ya mtu ni fumbo, alafu kuna vitu vingine viko mikononi mwa watu. Unaweza ukamdharau huyu, kesho ukamkuta sehemu ambapo yeye tu akisema ndio, wewe ndo umetoboa. Kwa sababu unajua mafanikio na nafasi hatutembei nazo usoni. Huwezi kujua mtu umekutana naye ana uwezo gani. So tuheshimiane tu, afu tupendane sana. Na pia tuwe watu wa maombi sana. Ni vita. Afu vita sasa hivi hujui unapigana na nani. Unaweza ukajua ni mwanao. Unaweza ukajua wewe ni mwanao, kumbe wewe ni mwanako. Yani si nikwambiaje? Yani wewe unaweza ukawa unajua huyu yani mwanangu, afu kumbe yani wewe yani wewe sio mwanae wala nini. Anaweza kufanya chochote ili tu apate hicho ambacho uko nacho. Kwa Kwa hiyo usimwamini mtu, usimwamini mwanadamu. Mwanadamu ana tabia za asili. Kwa hiyo usimwamini sana, no matter mnaishije. Watu wengi wazuri, midomo inasema mambo mengi, lakini nafsi na roho ndo zimejawa na vitu vizito. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na act like anakukubali, alafu kumbe anatamani ufe hata kesho. Mradi ukae salama, utakiwa umwambie Mungu akusaidie, sababu ukisema kila mtu mkague, basi unaweza kujikuta dunia hii uko peke yako. Kwa unavyoishi na watu, mwambie Mungu kabisa aachilie ile nia njema kwa washikaji zetu. Wengine ni washikaji kabisa, sema makundi, yani shetani anawatumia tu, anakuja kuharibu maisha yako. Yani alikuwa mwana, baadaye anaingiwa na chuki. Unajua chuki ndio chanzo cha mambo yote. Hata kuua, dhambi ya kuua ilitokana na chuki ya Kaini na Abel. Baada ya Kaini kuchukia ndo alifikia hatua akaona auwe. Kwa hiyo ukianza kuchukia chukia watu, uuaji unakunyemelea. Sasa ogopa sana kuwa muuaji. Unaweza kuwa waui kwa kisu, ila mdomo wako na maneno nao wanenea watu yanaua sana ndoto na vitu yasi. Kwa hiyo hivyo vijana tuamini kwamba sisi ndio future. Tumebahatika kuishi jana, tunaishi leo na kesho yetu. Wengi ambao wako hapa age zimesoma wanawaza juu ya kesho yao, hawajui itakuwaje, wanaishi leo yao. Kwa hiyo tuandae kesho yetu vyema. Relax, afya haina spare part. Kwa hiyo tunza sana afya. Kama unaruka majoka sawa, bia tamu, chunga sana, mambo ni mengi. Ya hivyo.
Hebu tupe moja basi, shika afu tupe moja. Ya moja ya kazi zako.
Sasa yani kukupa moja ya kazi hamna wakati mgumu kama mtu anakuambia nipe moja ya kazi zako. Yani ni sawa na fundi amekuja anambia nionyeshe nyumba, yani nipe nyumba uliyojenga. Au tuonyeshe bwana, tuchekeshe. Yaani kuwachekesha sio kila ninachotaka tu kusema ni kwamba ya maisha yamejaa vitu vitamu vingi sana. Kwa hiyo ni wewe tu kuchagua kitamu chako ni kipi. Na kwenye hivyo vitamu vipo vitamu vingine ni vitamu kweli kweli. Na utamu wake ukiuzidisha unaweza kukupalia ukafa, ikiwemo asali. Kwa hiyo vitu ni vingi vijana, tuangalie sana tunaposifia vitu vitamu vina uchungu wake ambao utauona baada mpaka upate ule utamu. Sasa tuwe makini sana na tuendelee kuenjoy Cheka Tu. Nafikiri tutakuwa na show hapo karibuni, festival moja kubwa pale, ndo tutawapa vitu vyangu. Kwa hapa vitu vyangu sina. Kwa hiyo kwa sasa hivi vitu vyangu sijatembea na hapa, ninayo hii rangi tu ndio hiyo, kwa sababu siwezi kuiacha. Lakini vitu vingine material huwa nayaacha ndani kwa ajili ya usalama wake kidogo. Kwa hiyo nawashukuru sana, asante sana kwa interview hii nzuri, nimeenjoy. Mmenifuata kitaani kabisa nyumbani pale nini, mmemuona Profesa Mshua yuko pale, bi mkubwa naye unaona alikuwa ndo amefika. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana kwa kuja. Nzovo City for everybody. Asante. Ya yo. Bwana, unatazama BWW TV Empire. Niko na mwanangu hapa. Ni host mkubwa sana huyu. Future nafikiri mnatakiwa muangalie sana baada ya mwaka mmoja tu. Asante, karibuni sana, subscribe kwenye YouTube channel yao uweze kupata madini na interviews zingine kali za kijanja. Na ndio mtu ambaye anahoji hata wataalamu wote wao wa afya, wa muziki, hadi waganga. Ukitaka kufanya interview uje tu, sisi tutakufuata. BWW TV Empire. Yeah, we out show. Anza.